Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, ndugu yangu Albert Chalamila, waheshimiwa majaji wenzangu wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Mbeya, waheshimiwa manaibu wasajili wote wawili, Bwana Kayoza na Mama Mwakatobe, ndugu yangu mtendaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Mbeya Bwana Ndoba, mawakili wa serikali na mawakili binafsi mliopo, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya na mkoa waliopo, wawakilishi wa taasisi mbalimbali ambazo zimejitokeza kwenye maandamano haya, wadau wengine wote wa mahakama, watumishi wenzangu wa Mahakama ya Tanzania walioko Mbeya, wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Nimesimama hapa kwa madhumuni moja tu dogo sana. Kabla ya kusikia hotuba ya mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila, nimeomba kutoa tu utangulizi juu ya madhumuni ya siku ya sheria. Siku ya sheria huadhimishwa kila mwaka na kila mwaka kuna kauli mbiu yake maalum ambako elimu hujikita katika kauli mbiu hiyo. Katika siku hii ya sheria huadhimishwa kwa wiki nzima na baadaye kilele mwishoni baada ya wiki moja. Kwa mwaka huu 2020 tumeanza jana maadhimisho, lakini tumeyafungua leo rasmi kwa maandamano mpaka tarehe 5. Katika hii wiki kutakuwa na elimu mbalimbali kuhusu mahakama na kuhusu taasisi mbalimbali mpaka tarehe 6 ambapo kutakuwa na kilele chenyewe tutakapofanya shughuli hizo za kuhitimisha pale kwenye jengo la Mahakama Kuu Mbeya. Kauli mbiu ya mwaka huu ni uwekezaji na biashara na wajibu wa mahakama na wadau wake katika kuwezesha uwekezaji na mazingira bora ya uwekezaji. Katika wiki nzima hii na siku ya kilele tutajifunza mambo mengi sana juu ya uwekezaji nchini hapa, lakini juu ya wajibu wa mahakama na wadau wake katika kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji nchini. Lakini pia tutajifunza mengi kuhusu huduma za kimahakama na jinsi zilivyoboreshwa na kuwa za kisasa zaidi. Kwa hiyo ninachukua fursa hii ya kuwakaribisha wananchi wote wa Mbeya na wa nje ya Mbeya na wa kanda nzima ya Mbeya ambayo inaunganisha mikoa ya Mwanza, mikoa ya Mbeya na Songwe, tukaribie sana katika wiki hii kwa ajili ya kujielimisha kuhusiana na utendaji wa mahakama na wadau wake na taasisi mbalimbali zinazohusiana na mahakama. Baada ya kusema hayo, basi ninaomba sasa nichukue fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili aweze kutupa hotuba yake kwenye maadhimisho haya. Mkuu, karibu sana.
Mbeya hoye! Wananchi hoye! Bado sijasikia wananchi jamani. Wananchi hoye! Nashukuru sana Mheshimiwa Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu Tanzania kanda yetu ya Mbeya, Dr. Utamwa, waheshimiwa majaji wote mlioko hapa, Mheshimiwa Jaji Mambi, Mheshimiwa Jaji Ndunguru, Mheshimiwa Jaji Mongella, Mheshimiwa mtendaji wa mahakama, msajili, mwenyekiti wa chama cha mawakili wa kujitegemea, watumishi wote wa mahakama, mawakili wetu wa serikali, mawakili wote wa kujitegemea, asalamu alaikum.
Mimi nayo furaha leo Mheshimiwa Jaji kuwepo mbele yenu leo, lakini kikubwa zaidi ni mgeni rasmi mwanafunzi anayependa pia kujifunza mambo ya sheria. Kwa hiyo maana yake wananchi wote mliojitokeza leo mpelekeane taarifa kwamba wenzetu na wadau muhimu kabisa wa sheria Tanzania wanayo furaha pia kuwaelekezeni mambo mengi ya kisheria ambayo inawezekana imekwisha watatiza kwa muda mrefu sana katika maisha yenu ya kawaida. Mheshimiwa Jaji, hapa kwetu Mbeya inawezekana ni miongoni mwa mikoa michache au kanda chache ambazo inawezekana zikawa zina mashauri mengi sana katika ofisi yako. Lakini zaidi pia inawezekana wananchi wetu wengi bado hawajafahamu sana kuhusu misingi hii ya sheria na hasa upana na mawanda ya haki zao. Kwa hiyo pengine nitumie siku hii ya leo kuhamasisha zaidi wananchi wote ambao mmejitokeza kuanzia leo mpaka ile tarehe 6 ambayo itakuwa ni kilele, mjitokeze kwa wingi ili muweze kupata elimu, lakini zaidi muweze kushauriwa katika misingi ya kisheria ambayo kwa hakika itakuwa ndio msaada mkubwa katika maisha yetu ya kila siku. Kuna matapeli wengi huwa wapo huko mitaani. Wengi wanaweza kuwatapeli kwa sababu tu anajua hujui misingi ya sheria vizuri. Kwa hiyo ni muda mwafaka unapokutana na mawakili wa kujitegemea, mawakili wa serikali, wadau wa sheria mbalimbali katika mkoa wetu, kupata basi nafasi hiyo ya kuweza kufahamu mambo mengi ili usiweze kutapeliwa, lakini zaidi kwa manufaa yako binafsi. Hapa tunao wadau mbalimbali wa sheria tumekushasikia, lakini zaidi pia tuna dawati muhimu sana pia la jinsia linalotetea haki za watoto. Kumekuwa pia, Mheshimiwa Jaji, kuna unyanyasaji mkubwa sana wa watoto na hasa hasa katika ukanda wa Chunya na baadhi ya maeneo yakiwemo Mbarali na baadhi ya maeneo kama Kyela. Na kule Chunya mara nyingi kumekuwa kuna ubakaji wa watoto huko migodini. Sasa yote haya ni mambo muhimu ambayo ofisi yako kwa upana wake pamoja na wadau wengine wote wa sheria watumie basi muda huo kuweza kufafanulia mambo haya ili wananchi waweze kuwa na ufahamu mzuri kuhusu sheria zao, haki zao na mambo mengine mengi yanayohusu haki za msingi katika nchi yetu ya Tanzania. Kama nilivyosema, mimi ni mwanafunzi tu ambaye napenda sana kujua mambo ya sheria. Lakini zaidi leo tumeanzisha ama tumefungua wiki hii ya sheria ambayo ni muhimu sana kwa maisha yetu sisi kama Watanzania. Kwa hiyo pengine ningeliomba pia wale watu wote ambao ndio wadau wakubwa, basi tusisite tunapokutana na hao wenzetu ambao sisi hatufahamu hizi sheria, basi msisite kutuelekeza ili angalau tupukuze baadhi ya mambo ambayo wanasema watu huwa tunaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Jaji, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mtu ambaye yuko mstari wa mbele sana kuhakikisha mihimili yetu yote mitatu katika nchi ya Tanzania inafanya kazi kila mmoja kwa ufanisi mkubwa sana. Lakini ukweli usiopingika kwamba mihimili yote hii inategemeana: muhimili wa bunge, muhimili wa mahakama pamoja na muhimili wa serikali. Lakini kutegemeana huko hakumaanishi ni kuingiliana katika majukumu. Mimi niwaombee kila la heri kwamba katika majukumu yenu yote endeleeni kufanya kazi kwa weledi, lakini zaidi kwa kumtanguliza Mungu, ili angalau mambo mengi ambayo yanatutatiza katika nchi yetu na hasa mkoa wetu yaweze kupungua. Na naamini kabisa hapo zamani, kwa mfano mwaka jana tulikuwa na majaji watatu, lakini mwaka huu tuna majaji wanne. Maanake ni kwamba kasi ya ufanyaji wa kazi katika mahakama na katika ofisi yako kwa ujumla imeongezeka. Na maanake ni kwamba wananchi wetu wote kwa upana wake, wenzetu hawa pale, ukienda pale mahakamani pale wanatoa elimu mbalimbali, wana ratiba pale, ukifika pale unapata elimu yako. Watu wengi wanaogopa kukutana na majaji, wanaogopa kukutana na mawakili, wanaogopa kukutana na mawakili wa serikali, mawakili wa kujitegemea, wakidhani kwamba kukutana nao ni kufungwa. Sio kweli. Nenda kajiulize mambo mengi, kapate msaada mambo mengi, na mwisho wa siku utaelewa masuala mengi ambayo yanakuhusu wewe, kuhusu kesi mbalimbali katika nchi, lakini zaidi kuhusu vizazi vingine ambavyo havina maarifa ya kutosha. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji, mimi pengine nisingekuwa mzungumzaji wa maneno mengi. Nitumie tu nafasi hii kwamba sasa siku hii imefunguliwa rasmi.
Na wote basi tujitolee sana katika kufahamu masuala haya ya kisheria, lakini tutambue kwamba pia kule Dodoma kazi hii inaendelea kitaifa, na Mheshimiwa Rais pia yuko na sisi, lakini zaidi Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania yuko na sisi, lakini Mheshimiwa Spika yuko na sisi, na mihimili mingine yote wapo na sisi. Kwa hiyo sisi basi tuwe mstari wa mbele ili wiki hii isipotee, iwe ni wiki ya mavuno, kwa maana kwamba wenzetu wadau wa kisheria basi wajisikie fahari kwamba wamefikisha elimu ya sheria kwa watu wengi ambao awali walikuwa hawana maarifa mapana kuhusu taaluma sheria kwa upana wake. Na baada ya kusema haya, mimi nawashukuruni sana na asanteni sana wadau wote, wenzetu wa magereza, vyombo vya ulinzi na usalama kwa upana wake, Mbeya Jogging Club kwa kuungana na sisi na wananchi wote kwa ujumla wake. Basi ninayo furaha kwamba siku hii nadhani itaanza vizuri, itaisha vizuri, na tutakutana tarehe 6 kwenye kilele. Na Mungu mwema tubariki. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.